Ni nini? Nini unakaa hivi hivi? Au uko na stress?
Hai bana.
Ni nini? Mbona umepigwa usiku?
Hizi nyumba tunaishi lakini
Kunanyesha?
hainyeshi nyumba, kila nyumba iko na maneno yake.
Ah, mimi yangu iko sawa. Mimi yangu inyeshi, kuna stima. Umbwe
Si mambo ya kunyesha. Kuna maneno kidogo kidogo kwa manyumba.
Sema yako, wacha manyumba. Wewe kuna nyumba ngapi?
Hiyo moja tu, hiyo moja yenye unajua.
Eh, sema yako hiyo moja, shida ni nini? Unaweza tatua.
Wewe unaona wale watoto wangu 10 hao wenye unajua hao.
Nilikwambia watoto nazaa wengi. Kwani kuna mahali kumeitishwa?
Kuna wangapi?
Eh, sasa nimepotea.
Wananipea stress.
Hataki kusoma.
Hapana.
Ni nini?
Kuna siku niliamka asubuhi nikawaamsha wote
Unawapeleka hapo si uende kazi. Sasa wafanye nini?
niwafanyie DNA.
Wenye na maneno. Umeamka asubuhi, umeamsha watoto. Nilikuwa mimi na mwisho wa kunywa chai.
Nikawafanyia DNA wote, nikimark list, nikimark list.
Wote 10. Ulifanyia wapi DNA?
Wawili si wangu.
Ulifanyia wapi DNA?
Hata nimeshinda. Eh?
Ulifanyia wapi DNA? Nasema unajua DNA ni expensive sana. Mtoto mmoja kufanyia DNA ni elfu ngapi?
Wewe wache hii maneno ya kusema.
Ni 15,000.
Wewe wache hii maneno ya kusema expensive.
Ah, jamaa uko na pesa. Watoto 15 unafanyia DNA 15,000.
Mimi wacha nikwambie. Mimi ile masomo nimesoma hadi DNA ndani. Sasa mimi siwezi peleka watoto kwa hiyo hospitali wanikule pesa.
Sasa kama umesoma DNA ndani, kwa nini basi ungesoma mpaka kwa nyumba yako kusikuwe na shida? Kwa nini huoni shida zikikuja? Acha kuuliza.
Sasa ndio niliwafanyia DNA, niliwaamsha nikawatungisha laini nikawafanyia DNA. Nikapata wawili, wawili si wangu.
Ukaita daktari kwa nyumba yako, akuja kwa nyumba kwa nyumba yako.
Hapana, mimi mwenyewe niliwafanyia DNA.
Tangu lini ukafanya DNA, ukafanyisha DNA?
Sikiza, fanya hivi.
Hujasoma, wewe si mwana daktari.
Hata wewe naonaga hao watoto wako hao, kuna wenye naangalianga.
Sasa nyumba yangu na yako shida imeanzia wapi? Ni nini? Wewe ulikuwa niambia shida za kwako.
Wacha, wacha.
Mimi nimekuambia shida za kwangu. Watoto wangu ni wangu.
Nimesaidika ndio kwa sababu hata nataka hata wewe nao usaidike.
Sasa wao wawili juu si wako utafanya nini?
Eh?
Wao utawafanyia utawatoa.
Sasa hiyo ndio kitu inanikula kichwa.
Si wakule.
Sasa tena nitakula watoto.
Si wako.
Nataka niende kwa nyumba kumi nimuulize nitawasaidika aje.
Abu kwanza ni hiyo DNA ulifanya aje? Unajua kuna daktari yako kuja na ulifanya aje DNA?
Fanya hivi, unaona nini? Ukitaka kujua mtoto mwenye si wako, unamwambia ashike hivi mguu. Akishashika, akiruka hivi. Umeona? Huyo ni mtoto wako. Mwenye aruki, huyo si wako.
Sasa ulifanyisha wote 10.
Wote niliwafanyisha nikapata wawili wa ruka. Hao si wangu.
Lakini baadhi hebu niambie, ule kijana wako na ule wa kijana wako watano na shuku.
Huyo
Kwanza masikio, kwanza ukiangalia hakuruka hiyo.
hakuruka. Hakuruka. Hakuruka.
Nataka nikwambie lakini naona utanichukia.
Huyo alafu na huyu namba nini? Namba 9 huyu.
Sasa naona namba 5.
Hao namba 5 na 9 hawakuruka.
Namba 5 na shuku. Naona penye hii route next hii jirani yako. Si kuna kisima huko. Wewe ukienda job unajua mabibi zetu wanaenda kuchota maji huko. Hata wako na ndio kwenda kuchota maji huko. So wanaenda wanakaa kwa hiyo kisima.
Na unajua nini?
Hiyo kiateka.
Nienda kudanganya huyu jirani. Nimwambie, hebu ambia kama watoto wako tu washike hivi mguu wakiruka wakiruka. Niende mpaka na huyu. Nimwambie ambia hata huyu aruke.
Akirukia kwa huyo abaki huko.
Huyu akirukia tu kwa huyo, tajua ni wake.
Utamwacha huko sasa.
Si ndio? Namwambia
Na hizi shida za kujiwekelea wewe lea.
chukua mzigo yako ndio hiyo.
Hata huku tumewekelewa wengi huku nje na tunaleaga tu.
Fanya hivi wewe unajua mashamba Kenya imekuwa cold.
Si unajenga juu.
Wewe.
Unauza gold unabaki nayo.
Hata wewe ni kama unaniongezea stress zingine.
Mimi ni shida za kwa nyumba yako, watoto wako.
Sikiza, kila mtu abebe.
Mizigo yake.
Hivyo ndio kutaenda.
Mimi yangu nimejibeba niko sawa.
Sawa.
Ela na 10 yako ng'ang'ana.